Mambo vipi? Hii ni One on One Alwatan na Dickson Ambundo. Karibu tusikilize story kutoka kwake. Mambo vipi Ambundo? Uko vizuri?
Fresh, fresh bro. Niko fresh.
E bana, kwanza nieleze. Unaitwa Dickson Ambundo. Hili Ambundo hili ni jina la ukoo eh?
Jina la ukoo.
Lina historia yoyote kwa maana ya jina la kichief kama majina ya zamani ukisikia Chief Kingalu, Chief Mkwawa na vitu kama hivyo?
Hapana, hilo jina halina historia.
Mm.
Ni majina kama majina mengine.
Ila mzee Ambundo ni mtu fulani hivi kama Alwatan, yani maarufu kidogo pale nyumbani.
So maarufu, so maarufu ila Ambundo limekuja baada ya mwanae kuonekana.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Aha, sawa. Wewe mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Wa mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho, kwa maana mpo wangapi?
Tuko saba.
Mpo saba, wewe ndo mtoto wa saba.
Ndio.
Wangapi mnacheza mpira kwenu?
Wawili.
Wawili. Wewe huyo anayecheza mpira mwingine anaitwa nani?
Anaitwa Edwin Ambundo.
Edwin Ambundo yupo wapi sasa hivi?
Anacheza daraja la kwanza timu ya Mwanza inaitwa Coco.
Okay. Nyumbani ni Mwanza kabisa eh?
Nyumbani ni Mwanza.
Kuna mtu aliniambia Ambundo ameishi sana Dodoma, Singida Singida kule.
Dodoma nimeishi kikazi.
Sana.
Yeah.
Ah, kwa sababu ulikuwa ukicheza Dodoma Jiji.
Ila home Mwanza.
Mm.
Yeah.
Niambie wakati unasajiliwa Yanga, moments zile zilikuwa zikitokea, kupigiwa simu, kutafutwa namna gani namna gani mpaka umekuja Yanga ilikuwaje?
Kwanza nilivyoona simu na mtu alonipigia kujitambulisha, kwanza nilishtuka na baadaye kunielekeza engineer mwenyewe.
Mm. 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 Nani alikuvutia waya? Eh.
Kwanza nilishtuka kupigiwa na engineer na baadaye akawa amenipa mipango ya kuja kujiunga na Yanga.
Mm. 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 Mm.
Ni kiukweli nilifurahi. Nilifurahi sana kujiunga na Yanga, kupigiwa simu na engineer kwa ajili ya kujiunga.
Mm. Ile kwanza anakuvutia waya, halo, anaongea na Ambundo. Ehe, nani? Unamuuliza nani?
Nikamuuliza nani?
Eh.
Akaniambia engineer.
Mm.
Lazima nishtuke, nikashtuka kidogo.
Engineer Hersi. Eh.
Ila ni mtu fresh, tuliongea naye poa na tukafikia mwafaka kwa mimi kuja Yanga.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, ulivyosajiliwa Yanga kuna bila shaka vitu vingi vimebadilika kwenye maisha yako. Na mi nafahamu nyumbani kule watu wengi ni Yanga, wazee wengi ni Yanga.
Yeah, ni kweli. Wote familia nzima.
Walipokeaje hii habari? Mtu wa kwanza kumwambia alikuwa nani?
Mama.
Eh, akasemaje?
Yeah, mama ndo mtu wa kwanza.
Mm.
Ni alishangaa na ni mtu ambaye ananiombea sana.
Mm. Kweli Yanga. Mm.
Yeah, na mimi ni moja ya timu ya ndoto zangu.
Ah, okay.
Yeah.
So upo katika timu ya ndoto zako.
Yeah, ndoto zangu, yes.
Sawa sawa. Lakini unaonaje maisha hapa Yanga?
Maisha ya Yanga ni mazuri kama unavyoona tunaishi kama ndugu.
Mm. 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 Mm.
Ukitukuta kambini wewe mwenyewe unaona, tunaishi kama ndugu, yani Yanga tunaishi kama ndugu.
Ya. Mm. Mm. Mm.
Wananchi ni ndugu.
Wananchi ni ndugu wote, sisi tupo katika bendera moja.
Yes. Yeah. Yes.
Ambundo, ratiba zako zikoje ukiwa unaamka mpaka unakwenda kulala tena?
Hiyo unazungumzia nikiwa nipo nyumbani tu.
Yaani tuchukulie kwanza ukiwa kambini, alafu baadaye tutazungumza ukiwa nyumbani.
Nikiwa kambini, naamka kawaida, naamka saa 2, najiandaa na chai.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo, nitarudi, nitacheza game na rafiki zangu.
Mm. PS, rafiki zako kina nani unacheza nao?
Yes, yes. Mzize, Ngushi, Bryson, Nkane, tunacheza sana game.
Clement Mzize ndo mwanao sana. Eh. Mm. Mm. Nani anamfunga sana mwenzake kwenye PS, PlayStation?
Kuna PS bwana, mbaya, kibonde Ngushi.
Mm. Nani kibonde? Na anayefunga sana wenzake?
Anayetufunga muda Nkane.
Mudathiri.
Muda Nkane ndo hatari.
Eh, basi inawezekana kwenye timu nzima, yani kikosi kizima cha Yanga Muda ndo mkali wa PlayStation.
Yupo Faridi.
Farid Musa, baba mtoboi, haumfungi.
Yupo Faridi, yes. Huwezi kumfunga kirahisi.
Sawa. Ukishacheza game, niambie sasa ratiba yako ile asubuhi, umeamka najua unasali pale. Ukishasali ndio unaenda kucheza game.
Nenda kwenye chai.
Ah, kwenye chai kwanza.
Chai kwanza.
Ukishaenda kwenye chai game. Okay, game.
Baada ya game hapo kuna muda tutapata kupumzika kidogo ili kujiandaa na chakula cha mchana.
Mm. Mm.
Chakula cha mchana tunapata saa 6. Baada ya hapo tunapata muda mwingi wa kupumzika kujiandaa na mazoezi ya jioni.
Mm. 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 Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Baada ya mazoezi ya jioni kuna chakula pale.
Kuna chakula tena cha jioni.
Mm.
Yeah.
Baada ya hapo shika shika simu kidogo unalala.
Baada ya hapo tunakuwa nashika simu kidogo nalala.
Sawa. Unaweza kupika eh?
Najua kupika. Sio naweza, najua.
Okay, chakula gani? Ah, ah. Eh.
Napika vyakula vingi. Napika vyakula vingi.
Kama
Mimi napika tambi. Sema tambi ndo napika sana.
tambi. Ah, tambi si rahisi, si unachukua tu zile spaghetti unazitia kwenye maji.
Ndio chakula napenda, tambi, samaki.
Ah, ndo chakula chako unachokipenda.
Yeah.
Samaki. Samaki gani?
Samaki wa kwetu, samaki wa Mwanza, kuna sato, kuna sangara.
Samaki wa Mwanza Sata. Mm.
Yeah.
Wakati unakaa Mwanza ulishawahi hata kutembea tembea ziwa Victoria, labda kuwa mvuvi, kuvua, kufanya shughuli nyingine tofauti na mpira?
Hapana, sijawahi kuwa na issue ya uvuvi, ila ziwani natembelea sana kwa sababu samaki tunaenda kuzichukulia ziwani.
Mm. Mm. Yaani Okay. Na kuogelea pia unajua?
Ndio.
Kuogelea kulipita kushoto.
Kwa nini?
Ya, mimi muoga wa maji. Kulipita kushoto. Nilikuwa naogopa maji toka nipo mdogo. Naogopa sana maji.
Ushawahi kutamani kujifunza hivi kuogelea?
Natamani. Tena sasa hivi ndo natamani sana kwa sababu ukiangalia sehemu nyingi tunazoenda kunakuwa na ma swimming, lakini sasa kuogelea naanzaje?
Kwa hiyo unatembeaga kwenye maji mafupi yale.
Natembea tu.
Nani anajua sana kuogelea katika timu?
Katika timu anajua kuogelea Wazanzibar wabaya.
Wazanzibari wanajua sana kina Mudathir.
Baka nimemshuhudia Baka sana sana, nimemshuhudia Baka. Baka anajua kuogelea.
Achana na mpira wa miguu, mtu akikwambia hivyo sasa hivi hapa, alafu kuna hela nyingi sana anakuwekea, sitaki kuzitaja, wewe utamjibu vipi?
Anaweka hizo hela kufanya nini?
Kwenye akaunti yako yani wewe bwana anakuambia tu bwana wewe acha mpira bwana, sisi tunataka kukupa uwe na maisha mengine free tu yani.
Alafu mi sidhani kama hicho kitu kinawezekana. Mi nitabase kwenye kitu ambacho ni cha uhakika na ambacho kinanipa mimi ugali. Mi nitabaki kwenye football.
Ndio.
Yeah.
Sawa, ukiweka mpira kando, pengine una kipaji gani?
Kipaji nilicho nacho kuimba kidogo, lakini kidogo sana.
Kuimba nyimbo za nani sana, msanii gani ulikuwa ukimsikiliza tangu ukiwa na unakuwa sasa unajifahamu, mimi naitwa Dickson Ambundo?
Ukisema kukua nitakwambia tu Fid Q kwa sababu yeye ni mtu ambaye
Fid Q. Fid Q bwana ana mstari wake anasema, jicho limeambiwa kutazama, maana kuishi ni kuiona kesho. Unaniombea uhai ili niishi na cha special, kipaji nilichopewa na Mungu kama zawadi ya utafutaji.
kwa mateso. Sikia hiyo sasa, hiyo ya Yankila hiyo.
Yankila Mwanza Mwanza amenichanganya.
Hiyo ya Yankila. Fid Q anakupa yake ya mafanikio.
Okay, nipe.
Sasa hiyo kukuimbia mpaka kujipanga hiyo ya mafanikio.
Sasa unapiga verse. Wewe ukumbuke hata verse moja ya Fid Q.
Sema ngoma yake moja naijua ni ya Mama Chelsea. Anamwimbia mke wake, anakuambia Mama Chelsea is by. Afu Mama Chelsea wewe mwenyewe anasemaje? Hapendi kumuona mume wake yuko tofauti.
Ndio.
Anapenda kumuona mume wake anaenjoy, anafuraha muda wote.
Umake anaenjoy na anafuraha muda.
Hiyo inaitwa Mama Chelsea.
Mama Chelsea, sawa.
Fid Q, yes.
Umeniambia unaweza kuimba na unaweza kufanya vitu tofauti tofauti. Tukiwa tunamalizia hapa,
Ila kwenye kuimba nimesahau kukwambia gospel.
umesahau jina. Nipe vitu, mimi nachotaka nisikie vitu kutoka kwako.
Gospel pia napenda sana gospel.
Baba, unajua kunifurahisha.
Umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, usifu milele. Dadio, umejua kunifurahisha.
Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, usifu milele. Hapo nimekupata, hapo nimekupata Ambundo.
Yes.
Kuna watu wanatamani kuwa kama Dickson Ambundo. Kuna watu wanatamani kucheza Young Africans. Kuna watu wanatamani kufika malengo mbali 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 zaidi. Wewe unaishi na wachezaji ambao wapo experienced, unaishi na makocha ambao wamefundisha timu kubwa, lakini pia unaishi na watu ambao wanafahamu mpira. Afanye nini kijana ili afike hapo na mpaka zaidi?
Kikubwa ni nidhamu, nidhamu, kujituma. Ukijituma hakuna kinachoshindikana. Ukisema bwana mimi naweza kufanya hichi kitu, unafanya. Hakuna kinachoshindikana. Muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu ili akutimizie tu hayo malengo ambayo umepanga kuyafanya.
Shukran.
Asante sana.
Bana, hii ni 1 on 1 na Dickson Ambundo, mimi naitwa Latan Abdulaziz.